Al Kheri Online TV.
Hayya bina, hayya bina, mpenzi mtazamaji, ahlan wa sahlan wa marhaban bikam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtangazaji wako hapo Abdullahi Fundi Al-Haddadi kwa mara nyingine tena katika kipindi chako pendwa Ijue BAKWATA. Kama kawaida huwa ninakufukulia madini ambayo ulikuwa huyajui, unapaswa kujua sasa live mubasharatan. Kwa mara nyingine tumemuomba tena, tumemuita tena Alhabibi Sheikh Swedi Taib Swedi aje kutufukulia vitu ambavyo ulikuwa uvijui. Tumepata kutambua vitu vingi sana kuanzia katiba episodi ya kwanza mpaka ya 9, lakini tumeweza kujua kabla ya BAKWATA kulikuwa na nini katika vipindi vilivyopita. Leo sasa nimeamua nitafute maswali ya ndani kabisa, nimchimbe Sheikh Swedi kuhusiana na hili Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, nini hasa, nini kipo ndani yake. Sheikh Swedi, najua umetoka mbali sana na una ratiba ngumu sana, lakini kwa mara nyingine, kwa mtazamaji mpya ambaye anakuangalia leo anatamani kumjua huyu ni nani, naomba uwasalimie watazamaji wetu tafadhali.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Kama nilivyokuwa nimeshatambulishwa, mimi naitwa Swedi Twaib Swedi, lakini katika kipindi hiki cha Ijue BAKWATA mimi ni mwasilishaji na mshereheshaji wa maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa. Na kama alivyofanya utangulizi ni kwamba Ijue BAKWATA ni kipindi maalumu ambacho kinataka kukuletea uijue BAKWATA, mwenendo wake toka mwanzo, kazi zake na jinsi kinavyoishi. Katika hatua za awali kama alivyoeleza, tulifanya sehemu ya kwanza ambayo tulielezea katiba ambayo tulikwenda kuanzia ya kwanza mpaka ya 9. Na kipindi chetu cha kilichopita nadhani tulielezea sehemu ya pili ambayo kabla ya BAKWATA uwepo wake kulikuwa na jambo gani. Na sehemu yetu ya tatu ilikuwa ni kwamba tunaangalia ni jinsi gani ambavyo kwa nini BAKWATA iliundwa. Lakini pia leo sijajua nitaulizwa maswali gani ambayo mwendeshaji na msimamizi wangu hapa chini ya usimamizi mzuri kabisa wa Bi Aisha Mpatira pamoja na Alhaji Hamisi, tutajua ni kitu gani wanataka kuuliza juu ya suala zima la BAKWATA na yale yaliyomzunguka. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wetu, mimi sitaki kumfanya Shekhe koo likauke mapema sana na mbamiza na maswali ambayo nataka kufahamu mimi na watazamaji wangu, na nyinyi pia mnajiuliza sana kuhusiana na mambo yanayoendelea kule BAKWATA. Kweli Shekhe alitupa history kubwa sana kuhusiana na Baraza Kuu, lakini sisi leo pia tuna haja ya kufahamu. Shekhe, swali la kwanza leo, baada ya kuona harakati nyingi za uundwaji wa baraza, miamvuli mbalimbali ambayo ilikusanywa kutoka katika ngazi za mikoa na ngazi binafsi, watu wale wakakutanishwa, wakaambiwa jamani, lazima tupate jambo lenye nguvu, likaundwa baraza, harakati zikawa zimeendelea, lakini mpaka sasa hivi ni miaka kadhaa imepita, inaonekana taasisi ni kongwe.
Naam. Ndio.
Hivi kwa namna unavyoona, ni kweli Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ni mwamvuli sahihi kwa Waislamu?
Swali zuri. Lina namna mbili.
Naam.
Namna ya kwanza, kinadharia na kivitendo, BAKWATA ni mwavuli wa Waislamu Tanzania na kivitendo.
Kinadharia kivitendo, ndio.
Kisheria ndio sio mwavuli wa Waislamu wote Tanzania.
Okay, kwa hiyo kisheria. Sawa, twende.
Kwa nini nasema kinadharia? Ni kwamba ukiangalia kutokana na ule mwanzo wa mwaka 1900, vuguvugu lile la mwaka 1965, 66, 67 mpaka 68 wakaamua kuitana kule mkoani Iringa, katika mji wa Iringa, ambao walisomea kwenye shule moja pale inaitwa Mkwawa. Walifanyia mkutano wao pale Mkwawa, na rais wa Zanzibar akaja kuwa mgeni rasmi.
Ndio. Ndio.
Baadaye kuna kiongozi kama sikosei ni Mheshimiwa Rashid Mfaume Kawawa alikuja kufunga ule mkutano.
Ndio.
Walikusanya waumini na viongozi kutoka mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali. Kwa hiyo wote, na ndio maana utakuta dibaji ya BAKWATA Inaeleza sisi Waislamu wa Tanzania kwa pamoja tumeamua kuunda chombo kitakachosimamia masuala yetu sisi Waislamu. Kwa maana wakati huo waliunganisha zile Muslim Associations, waliunganisha zile ambazo walikuwa nazo watu wa kitwarika, watu wa muridi wale na watu mbalimbali wote walialikwa. Na ukiangalia orodha ya waliohudhuria utaona kama vile kwa kiasi fulani haikuacha mtu.
Mtu.
Kwa hiyo kinadharia unakuta, na kwa vile hawa kama wanavyosema wenyewe ndani ya katiba ya BAKWATA kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa kwa Tanzania ndio walio wengi.
Ndio. Sahihi, karibu nusu na robo.
Kwa ndio maana naleta yani tunaweza tukasema hatuna research, hatuna research kama, lakini ukipima kwa macho au ukatumia sampling statistics, maanake lazima unaweza ukawa na sampling statistics ambazo zitakusaidia wewe kuona matukio ya hadhara za maulidi, matukio ya hadhara za Idi, matukio ya misikiti, matukio ya shughuli na sherehe.
Takwimu sahihi. Sahihi.
Utaona kabisa ni karibu 90% Ahlus Sunna wal Jamaa.
Sahihi.
Na Ahlus Sunna wal Jamaa wengi hawajui, labda ni bahati mbaya tunashughulika na watu ambao hawajasomea masuala ya dini, lakini mashehe wanajua kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa wanaozungumzwa ni watu gani. Yaani unaweza ukakuta ni watu wengi tu, ni watu wachache tu ambao hawapo.
Sahihi.
Kwa hiyo kinadharia na jinsi shughuli zetu zinavyokwenda, utaona kabisa BAKWATA ndio mwamvuli wa Waislamu.
Na wapo.
Yaani hawapingi, ndio nimekwambia kinadharia.
Kinadharia.
Lakini kivitendo pia utaona BAKWATA bado ni mwamvuli wa Waislamu. Na hatujui huko mbele, lakini bado ni hivyo. Kwa sababu ukiangalia madhehebu mengine wakitaka kufanya shughuli bila kulazimishwa, lazima wataalika mamlaka za BAKWATA. Wanamtafuta mufti wa Tanzania, tunaomba awe mgeni rasmi, tunataka afanye hivi. Yaani hiyo peke yake unaona kabisa wanavompaisha. Hata madhehebu yenye utajiri na yenye masomo, yenye usomi mkubwa, unakuta wanamwalika mufti. Lakini unapomwalika mufti, maana yake umealika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Lakini pia wao wakisema bwana jamani, wawakilishi wenu wako wapi? Hata wakiulizwa kwenye shughuli, sasa wawakilishi wetu BAKWATA. Yaani kivitendo unakuta wanaenda kwenye mikutano, unakuta wao wanateuliwa, lakini sio kazi ya serikali kama watu wanavyofikiri.
Sahihi.
Sisi wenyewe ndio tunaokubaliana. Mfano iko mifano mingi utaangalia. Mfano tumekuwa na tukio moja ambalo hapa Tanzania linazidi karibu nchi nyingi Tanzania, la mashindano ya Qur'ani.
Ndio.
Mashindano ya Qur'ani yanasimamiwa na BAKWATA.
Sahihi, sahihi.
Mashindano ya Qur'ani yanasimamiwa na taasisi ambayo sio BAKWATA.
Sio BAKWATA.
Lakini angalia mashindano hayo, wao hawaridhiki mpaka mufti awepo, awe sehemu katika mialiko ya wageni rasmi na wale wa nchi za nje.
Awepo hapo.
Yani wao wanakuwa
Na automatic tunaona inaleta heshima kwa taifa.
inaleta heshima, yani inaonekana kama tuna muunganiko na ufahamu.
Sahihi.
Kuna baadhi ya watu wanaosimamia mashindano ya Qur'ani na hasa kwa mwezi wa Ramadhani ambao pia kimwenendo na itikadi wanatofautiana na watu wa kibaraza wa kiBAKWATA, lakini hizo hazionekani kwa sababu wanazijua kisheria kwamba hizi zipo, lakini kwenye hili tuko pamoja, wanafahamu kielimu.
Wanatofautiana. Sahihi. Sahihi.
Ila tu sasa tukikutana na watu wa mtaani ambao hawayajui hayo, ndio wanapoleta tatizo, wanaona kama vile tuko mbalimbali mbingu na ardhi, kumbe sio kweli. Huo ni mfano wa kivitendo ujue.
Na kuelewa.
Lakini kuna mifano ya kivitendo mingine, madhehebu makubwa sana, unaweza ukakuta anataka kwenda kufungua msikiti ambako BAKWATA haijatia hata tofali wala sio sehemu ya uongozi. Wanasema hapana, hatuwezi kufungua msikiti huu mpaka mufti awepo.
Mufti awepo hapa.
Hapo unazungumza nani? Unazungumza BAKWATA. Kwa hiyo kinadharia ni hivyo, kwa sababu muda hautoshi, lakini kivitendo ni hivyo.
Sahihi.
Sasa tukija kisheria sasa.
Katiba zinasemaje huko?
Ndio maana unaposema kisheria maana yake unazungumzia katiba.
Ndio.
Achana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tuje kwenye katiba yenyewe ya BAKWATA.
Ya BAKWATA
Katiba ya BAKWATA inapotamka moja kwa moja kwamba ni wafuasi wa Ahlus Sunna wal Jamaa, maana yake wale wote ambao sio wafuasi wa Ahlus Sunna wal Jamaa hawamo.
wal Jamaa. Sahihi.
Sasa kama hawamo na wenyewe wanajinasibisha na Uislamu au ni Waislamu, sawa, huwezi tena kusema kwamba eti wewe ni wa nchi nzima wakati hawa wamesha sio kuwalazimisha tu, yaani huwezi kujitangaza kwamba wewe ni wa Waislamu wote, kwa sababu kuna Waislamu wengine umesha waweka pembeni.
Huwezi kuwalazimisha wale. Sahihi.
Kwa hiyo kisheria iko hivyo, lakini hiyo sheria sio kwamba tumeijua leo, iko miaka na miaka.
Umeshaweka kando.
Lakini tulikuwa hayo yote tunayafunika kwa maana tunataka ihtiswamu, tunataka umoja, tunataka mshikamano. Ndio maana tumekuwa tukihudhuria matukio mbalimbali ambayo unajua kabisa hapa siwajibiki kuhudhuria, lakini kwa Uislamu nakwenda. Hapa sitakiwi, sio lazima nihudhurie, lakini tunakwenda. Kwa hiyo nadhani sijajua kama nitakuwa nimekujibu ipasavyo. Bado BAKWATA kinadharia na kivitendo ni mwamvuli wa Waislamu nchini Tanzania, lakini kisheria kama mtu atang'ang'ana na sheria atakwama, kwa maana kwamba mimi bwana mimi sio katika miongoni mwa Ahlus Sunna wal Jamaa, basi mimi siwezi kuwa pamoja na wewe. Sasa wao watafanya shughuli zao, tutaangalia sasa namna yao wanavyoendelea. Sasa hapo BAKWATA hawezi kuulizwa tena, anakaa pembeni.
Mashaallah, mpenzi mtazamaji, kwa majibu haya napata taswira kwamba kuna sababu za msingi za kuifuata BAKWATA kwa umoja wake, japo katiba yake haikulazimishi wewe kufuata hiyo njia, sio lazima.
Sawa sawa kabisa.
Hauna haja ya kutengeneza labda kuita waandishi wa habari na kuiata BAKWATA kama imekulazimisha kwamba hiyo ni haki yake ya kisheria. Hapana, ila kwa namna na muktadha wa hali unaweza kutumia akili zako kufanya mambo yaliyo sahihi. Nafikiri hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, maeneo mengi ameamrisha Waislamu watu umoja, lakini watu watumie akili.
Waitiswamu
Watilkal amthalu nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun.
nas la'allahum yatafakkarun
Kutafakari tu kwamba hili jambo ni sahihi, hili sio sahihi, niache. Lakini fala tajalu lillahi andada wa antum ta'lamun, kwamba unajitoa fahamu, unajua usahihi upo huku, ila kwa sababu sio sheria basi hii BAKWATA tuiache.
ta'lamun.
Lakini kumbe kulikuwa na sababu ya kuungana kwa pamoja na mkafanya mambo kwa pamoja. Lakini pamoja, mimi binafsi naweza nikakubaliana na hilo, ila napata swali lingine hapo Sheikh Swadi.
Naam.
Hivi kulikuwa na ulazima gani BAKWATA kuitambulisha taasisi yoyote inayotaka kusajiliwa jina lake litokee kwenye katiba yake?
Sasa hapa kuna tatizo, na hivi mbeleni tutapata matatizo makubwa. Yaani hii nakujulisha. Yaani Waislamu tusije kulalamika kwa sababu tumeyachokoza wenyewe.
Aha. Yaani tunaanza kuzuia vitu ambavyo labda vilikuwa vina faida na sisi.
Aha, sasa kama ulikuja kwenye nukta yangu, kama ulishapata jibu nadhani, au maswali mnayo, maanake anasema Imam Shafi kwamba muulizaji anakuwa na sehemu ya ujuzi katika swali hilo.
Ehe. Japo nataka jibu zuri na sahihi litatoka kwa sababu wewe ndo mwana BAKWATA kindakindaki.
Au kudhibitisha au kudhibitisha kile anachojua, kujiridhisha kile anachojua.
Najiridhisha mimi na wapenzi watazamaji. Sahihi.
Unajua siri yake iko hivi.
Sahihi. Ndio.
Kwa nini BAKWATA ilikuwa inatoa barua za utambulisho? Inatoa barua ya utambulisho, na kwenye katiba zile za watu wanaoenda kusajiliwa kule mwisho kabisa, karibu peji ya mwisho au nukta za mwishoni mwishoni, lazima useme kwamba kwa namna yoyote itakavyokuwa, tukitofautiana tukashindwana katika vyombo vyetu vya ndani ya taasisi, yani mle kuna mabaraza ya usuluhishi, labda kuna kamati za nidhamu, kuna nini, tukishindwana kabisa twende wapi? Ndio ile aliyosema mwanasheria mmoja akasema, this it was a goodwill au it is a goodwill. Yani tunapata yani wao wanapata hii nafasi ya kuwa sehemu ya marejeo pindi taasisi zitakapogongana kutokana na uwepo wake wa muda mrefu na malengo yake yanayoonekana kwenye katiba, kwamba wao shida yao ni kuunganisha Waislamu, kuhusanisha Waislamu na kuwakutanisha.
Kuhusianisha watu vizuri.
Hakikuundwa chombo ili kijitenge, kimeundwa chombo ili kiunganishe watu. Na lau kama watu wengine wangekuwa sasa hivi wanataka na wao wawemo, ina maana ile Ahlus Sunna wal Jamaa na yenyewe ingefutwa ikasema Waislamu wote. Maanake nilikuwa naangalia katiba ya mwaka 1984 haina hicho kipengele.
Sahihi.
1984 katiba yake nimekwenda kuisoma, kipengele cha kwamba watakuwa ni waumini na wa Ahlus Sunna wal Jamaa haimo.
Wal jamaa.
Ina maana kuna kitu walikizingatia waliokuwepo wakati huo kwamba hapa tunataka wote. Baadaye sasa kilirudi vipi? Ni viongozi waliokuwepo, kwa sababu hiki chombo cha muda mrefu sana kama unavyojua, kuanzia 68 mpaka leo sio miaka michache.
Sahihi, sahihi.
Sasa katika usajili wote, iziwe ni usajili wa aina yoyote, migogoro ndani ya chombo huwa ipo. Najua na wewe una taasisi na wengine wana taasisi na watu mbalimbali wana taasisi.
Exact.
Migogoro ile ikitokea iende wapi? Watu wakawa na option kwamba Hii migogoro iende BAKWATA. Kwa hiyo BAKWATA atakuwa ni neutral organ, anakuwa ni immediate organ ambaye anaweza kuwakalisha hawa Waislamu, kwa sababu
Problem solver.
hao Waislamu na yeye ni Muislamu, lakini anakuwa ni neutral. Kwa hiyo kuna huyu na huyu, kuna kundi hili na kundi hili, inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini wanachobishania hawa anakijua kwamba hawa labda wamepishana kwenye masuala ya kiibada au wameingiliana kwenye swala la kiibada, hukumu yake itakuwa anaijua na yeye ni neutral.
Ndio.
Sasa endapo hili jambo kutatokea taasisi atasema bwana, mgogoro mimi ukitokea, maana kwenye katiba lazima useme, yaani mgogoro ukitokea kwenye taasisi yani kinachofuata ni nini?
Tausovu vipi?
Si mmeshashindwa, aidha mtachagua kwenda mahakamani au mtachagua kwenda kwa msajili aliyewasajili.
Sahihi. Sahihi.
Sasa iko hivi, utakapochagua kwenda kwa msajili hatuna tatizo. Yaani unafikiri kuna tatizo? Ilo utakapokwenda kule, kumbuka kuhukumiwa kwa sheria zile za zilizoko kule, na ndio utakuta kwamba sasa mnakosa haki.
Sahihi.
Kuna wakati fulani hivi, miaka kama 15 hivi, nilishuhudia mgogoro mmoja wa msikiti. Sitautaja kwa sababu nikiutaja watakuwa wameshajua.
Sahihi.
Ule mgogoro ni kwamba walipopishana hawakutaka kwenda BAKWATA. Haya mambo yako siku nyingi, hawakutaka kabisa kwenda BAKWATA.
Sahihi.
Na taasisi iliyowasajili kati ya RITA na mambo ya ndani, sitataja ni ipi, walikubaliana kwamba kama hawataki kwenda BAKWATA basi inabidi waje huku.
Mwende mahakamani.
Waje huku.
Mje huku kwanza.
Wakachukua wanasheria wa msajili ndani ya timu yake, wakaanza usuluhishi. Unajua walichokuwa wanabishania? Kumbe ule msikiti wameshachanganya madhehebu. Kuna ambao wanaswali swala tano kila siku, kuna ambao wanaswali swala mbili. Kwa hiyo wale wanaoswali swala mbili kila siku wakawa ni wengi, wanaoswali swala tano wachache.
Wachache. Kwa nini mtuondeshe?
Kwa hiyo walipofika pale wale wanasheria wakasema, kama hawa wengi ndio wanaamua hivi, nendeni mkaendelee kufanya nini? Kuswali hivi hivi kama wanavyotaka.
Kama wengi wanavyotaka.
Kwani tatizo liko wapi? Sijui kama unaelewa.
Sahihi.
Sasa unamwambia huyu wa kuswali swala tano, ukimwambia aswali rakaa mbili au swala tatu, maana yake umeshamharibia Uislamu. Yaani kwa utaratibu wa kifiki, yani mtu ambaye hana swala tano tunajua kwamba huyu sio Muislamu. Unaona? La imana liman la salata lahu. Yaani tu kabisa tunajua kwamba huyu mtu hana Uislamu au hana imani ya Kiislamu. Sasa vitu kama hivi tukubali, tusikubali, itafika wakati tuende kuhukumiwa kwa msajili. Na tutakapohukumiwa kwa msajili au kusuluhishwa na msajili, atakuja na sheria zake. Au tukubali kwenda kumaliza matatizo yetu mahakamani.
Sahihi.
Na atakapokuwa anamaliza matatizo yetu mahakamani, atakuja kwa mujibu wa sheria yake.
Na hakimu atafanya yake kwa mujibu wa sheria zake.
Kwa sababu hata ukiangalia hiki kitu ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa mbali unaona mle ndani hamna taratibu za Uislamu. Kwa sababu kama taratibu za Uislamu zingekuwepo, hakuna sababu ya vitu kama hivi kufikishwa pale. Kwa hiyo sababu kuu ambayo ilikuwa BAKWATA wanaandika barua kumtambulisha ili msajili akiona migogoro imekuwa mingi anamwambia, wewe si ndio uliyenambia hawa unawajua, hebu ongea nao kwanza alafu niletee majibu.
Sahihi.
Ndio kilichokuwepo. Na najua watu wengine wanaendelea mpaka leo, lakini hailazimishi kwamba wewe usiendelee, kwa sababu BAKWATA ina interest gani?
Sahihi.
Yaani kuja kusuluhisha mgogoro wa msikiti wako. Interest ni moja tu, kwamba hawa ni Waislamu wenzangu, mgogoro unatutia aibu wote, fedhea inatutia aibu wote, hawatajua hawa ni Waislamu, hawa sio Waislamu, hawa ni BAKWATA, hawa sio BAKWATA, hawa sijui swala tano, hawa swala mbili, hawatajua. Kwa hiyo tunaangalia itiswamu ya ule mjumuiko. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya iliyokuwa inalazimisha au inashauriwa BAKWATA au taasisi yoyote itambulishe taasisi inayokwenda kusajiliwa, ili in case kukitokea matatizo yoyote waanze kule, wajadiliane kidini, kwa sababu hao ni wanadini wenzao. Na ndio maana zile taasisi kama hamna mgogoro, hata BAKWATA hawajui ofisi yake ziko wapi wakishapata ile barua, kwa sababu BAKWATA hailazimiki kuingia kwenye taasisi ya mtu kule ambayo imeshasajiliwa, ila tu wakati wa mgogoro tu.
Kwa hiyo tunasema kwamba kwa nadharia hiyo ukongwe wa BAKWATA ndio unanasibisha taasisi nyingine kutumia brandi yake ili kutengeneza suluhu.
Kama ulikuwepo.
Kama wewe umeamua taasisi yako isihusiane na BAKWATA, wala BAKWATA haikulazimishi.
Hamna
Huenda BAKWATA inakukumbusha kurudi katika msingi wetu na katiba yetu ya kiasili ya Waislamu, yani Qur'ani na Sunna.
na sunna za Mtume Muhammad.
Ukienda kule ukikuta aya zinazokuhimiza wewe kushikamana na wenzio, basi nafikiri utarejea kwa BAKWATA ili awe ni sehemu ya Waislamu wenzako muendelee. Lakini kama umeamua kukinzana na kujivuta kusema kuleta ususuavu wa moyo, basi Mwenyezi Mungu pia huenda akazidisha maradhi yako. Lakini mimi pia nataka nijiridhishe zaidi katika haya. Kuna maneno shekhe yanasemekanwa. Haya maneno naomba yawekwe sawa, yawekwe wazi. Mara nyingine baraza lilikuwa likikosa msemaji wa kufafanua mambo yanayoendelea. Sasa sisi waumini huwa tunaingizwa mawazo yetu na namna tunavyojifikiria wenyewe. Hili naomba uliweke sawa. Hivi ni kweli BAKWATA huwa ina taratibu au ina mazoea fulani hivi ya kupora mali za Waislamu? Sijaishia hapo, lakini pia yeye yenyewe kama BAKWATA mara nyingine inakuwa ni sababu ya kusababisha migogoro katika mazingira ya Waislamu.
Sasa lile hapo, yani hayo sasa ni maswali mawili au sio?
Mawili two in one.
Two in one.
Nimesema hapa lazima leo nichimbe hapa Sheikh.
Kwanza swala la kupora mali za Waislamu sielewi linarejea wapi, kwa sababu unaposema kupora mali ni mali ambazo lazima zina wenyewe. Yaani mfano kuna taasisi ina mali zake, alafu BAKWATA inaenda pale inapora inazifanya za kwake. Huko ndo kupora mali.
Si katika harakati zenu za kusuluhisha migogoro mwisho wa siku, hii ni ya BAKWATA, ni ya kwetu. Na nyinyi mna jina kubwa, mnaaminika huko upande wa serikali kwa namna inavyosemekana, basi mkienda huko nyinyi mkitia ulimi wenu, mwisho wa siku msikiti au kiwanja kile kinakuwa tena mali ya BAKWATA badala ya mhusika.
Sasa ikiwa mali ya BAKWATA alafu BAKWATA wanaingia watu gani?
Sasa si ndo maana huenda nyinyi mna nguvu na serikali mambo yenu.
Wa mle ndani, kwa mfano BAKWATA imepora msikiti, wanaenda kuswali watu gani?
Waislamu na wanaoamini katika BAKWATA. Sasa kama sisi ambao mmetupora sisi tutakuja kuswali tena msikiti huo?
BAKWATA haina uaminifu wala kuamini. Kinachofanyika watu wanaenda kuswali pale msikitini na wanafanya hivyo. Lakini labda nikwambie kitu kimoja ambacho kinasema, nadhani japo hili swali limejifumba kidogo, wanachokiongelea ni kile cha wakati ule wa East Africa Muslim Welfare Society, ndio wanakokusudia kwamba BAKWATA walichukuliwa BAKWATA, lakini ile BAKWATA haikupora.
Ndio. Kuna vitu vimechukuliwa.
Na ujua wengi wao wanaosema hivyo ni wanasheria, waelewe. Baada ya kuvunjika kwa East Africa Muslim, kufutwa, ilifutwa na serikali. Sasa sababu gani imefutwa? Wao ndio wanajua, watu wa East Africa Muslim Welfare Society na bosi wao ambaye ni Aga Khan na Mwingereza ambaye ni part and parcel wa Aga Khan, wanajua kwa nini walifuta ile.
Wanajua zaidi.
Na haikufutwa Tanzania tu, Tanganyika tu, Tanzania tuseme, lakini ilifutwa pia na Kenya, ilifutwa pia na Uganda.
Kwa maana huko nako wakawa na taasisi zao zinazojiongoza kama nchi.
Taasisi ni moja, zote walitafuta zikawa ni Supreme Council. Mwaka 1968 kama nilivyoeleza, BAKWATA ilianzishwa. Lakini wakati huo hii nani ikafutwa, ndio mali zote zikahamia BAKWATA. Kwa maana mali zile za East Africa Muslim Welfare Society ambaye haikuwa ni taasisi ya Watanganyika wala ya Watanzania, ilikuwa ni taasisi ya wageni kama unavyoona Africa Muslim Agency. Leo hii wakifutwa aidha kwa makosa ambayo msajili aliyewasajili akaona ni makosa. Maana hili swala Waislamu hawakushiriki, lazima muelewe hivyo. Na BAKWATA imeanzishwa kwa ajili ya kuleta intiswamu. Kwa hiyo ilianzishwa kinamna yake na haikuanzishwa ili East Africa Muslim Welfare Society iondoke. Hakuna mtu aliyekuwa na nguvu.
Iondoke ya wili ile.
Na Waislamu waliotajwa mle ni Waislamu ambao wengine hata hawakuwa serikalini. Na hata kama walikuwepo serikalini, ndio maana unakuta hata wanasiasa. Sisi wenyewe hapa ni wanasiasa, lakini tuko ndani ya dini. Tunaangalia majukumu unayoyafanya ndani ya dini.
Kwa hiyo BAKWATA haikuanzishwa ili East Africa Muslim Welfare iuliwe, lakini ukiangalia imeifuta serikali, na inapofuta mali zile kwa mujibu wa sheria lazima serikali itafute chombo ambacho sio chenye nguvu, chenye yani kinachoweza kutawalia yale anayoyafanya kwenye mlengo uko sahihi.
Iuliwe. Chenye nguvu kwa kipindi hicho, ndio chenye mlengo unaoshabiana na kwa kipindi hicho.
Kwa hiyo mlengo ulioshabiana kwa kipindi hicho ilikuwa BAKWATA
Kwa hiyo kwa kipindi hicho labda ingekuwa taasisi fulani, ehe.
yoyote tu bila kutaja, pengine ndo zingeuiana. Na mfano wake ni huu, wakati Mheshimiwa Benjamin Mkapa anatoa chuo kikuu kwa Waislamu, aliangalia taasisi zinazowiana akazichuja zote, mwisho akapata ile nyingine ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Kitwana Kondo, ambayo ndio chuo kikuu.
Okay.
Hakuipa BAKWATA kwa sababu hata taasisi wakati huo ziko nyingi, yani unaweza ukachagua kwamba ipi uipe chuo kikuu, na akaichukua kile chuo kikuu ndo amekabidhi kwenye taasisi nyingine.
Sahihi.
Haikuikabidhi BAKWATA, na BAKWATA ilikuwepo.
Ile ni mali isiyohamishika. Kwa hiyo kama wale waliokuwa na miliki wameondoka, itaendeshwa na nani?
Sasa taasisi aliyoikabidhi, taasisi aliyoipa chuo kikuu, kama ingekuwa ni one man show, yani BAKWATA ingekuwa ni one man show, tena kipindi cha Mheshimiwa Benjamin Mkapa, ile chuo kikuu wangepewa BAKWATA.
Okay.
Lakini hawakupewa BAKWATA, wamepewa taasisi nyingine iliyosajiliwa na ina malengo ya kufanya kazi hizo za chuo kikuu. Kwa hiyo it was an options. Kwa hiyo ilikuwa hakuna haja ya kuhangaika. Lakini ukija kwenye huku mwaka 68 hatuna chombo, na vyombo vyote vilivyoungana kutengeneza BAKWATA vyote vilikuwa ni vya branches, yani ni vya wilaya, ni vya mkoa.
Mkoa.
Hatukuwa na nationwide, hatukuwa na national organization. Ila watu sasa kwa sababu zao zisizokuwa za msingi, mimi yake ninatamka kwamba hazikuwa za msingi, wanaona East Africa Muslim Welfare Society kama it was a national organization. Sio kweli, ile ilikuwa ni East Africa Muslim Welfare Society ambayo ni international, ilikuwa ni international organization. Kwa hiyo huwezi kusema eti ilikuwa ni ya Watanganyika. Nani aliianzisha? Nani aliyeshiriki?
Manake kama ingekuwa ni ya Tanganyika tu, baada ya yenyewe kufariki, zile mali zake ambazo ziko Kenya ingebidi zimilikiwe tena na Watanganyika, ambazo za Uganda ingebidi zimilikiwe na huko.
Haikuwa ya Watanganyika. Kwa hiyo kilicho na kawaida ya ardhi, ukitengeneza mali, mali zinabaki pale, hazihami. Kwa hiyo wanatafuta chombo ambacho kina, hata leo tukisema BAKWATA imekufa mfano imefutwa na serikali. Kuna kipindi ilitaka kufutwa, tukapambana mpaka kuhakikisha kwamba haikufutwa katika mwaka 2005, 2000, maana haikulipa malipo yoyote 2001 mpaka 2008. Lakini mkumbuke pia 1993 ilifanya mkutano chini ya uangalizi na michango ilichangwa kutoka kwa watu mbalimbali, yote ilikuwa inafutwa. Tuchukulie imefutwa na serikali, mali zote inazomiliki zitahamishiwa kwenye taasisi yenye malengo sawa na BAKWATA.
BAKWATA. Okay.
Hawatapeleka kwenye kituo cha watoto yatima au hawatapeleka kwenye shirika taasisi ya ni swala la kisheria.
Sahihi. Swala la kisheria kabisa hilo.
Kwa hiyo zipo taasisi humu zina network lakini zina majukumu kama ya BAKWATA au zinafanana fanana, ndio mali ile itakabidhiwa wao. Kwa hiyo East Africa Muslim Welfare Society ilipokuwa walipokuwa deregistered, walilazimisha ilitoka order ya kisheria ambayo ni vesting order aliyoitoa Mwalimu Nyerere wakati huo ni president. Unaona, ya nadhani kwenye government notice ya 169 ya mwaka 1969 iliipa mali BAKWATA baada ya hii kuvunjika. It was 1968. Lakini ukija 1971 the same application Kenya, no sio Kenya, Uganda walifanya na wenyewe waliifuta hiyo East Africa kwa BAKWATA ya kule ambayo ilianzishwa mwaka 1972.
Okay, na kukabidhi kwa taasisi yenye nguvu ya Uganda.
Lakini Kenya mwaka 1972 73 na wenyewe waliifuta East Africa Muslim Welfare Society. Kwa hiyo hiki ni chombo ambacho kilikuwa kimeanzishwa na mgeni, kilikuwa kimeanzishwa nchini kwetu, na mali zote akishafutwa mgeni, mali zote zinabaki wapi? Huku. Hata mali za wakoloni tulivyokuwa tumeondoa hatukuondoka nazo. Hata mali za miradi, mtu anapomaliza miradi inabaki kwetu, wala hatuuzii. Kwa hiyo hiyo sio kupora, kutafutwe lugha nyingine ya kupora, lakini BAKWATA haijawahi kupora mali.
Bwana, Watanzania na Waislamu, Sheikh Swedi ametoka kiufundi kabisa, lakini kwa statistics, kwa ushahidi, Akinukuu hadi baadhi ya miaka ambayo matukio yametokea, tena sio kwa Tanzania peke yake. Ingelikuwa hivyo basi Kenya wamepora, Uganda wamepora, na Tanzania baraza tuseme limepora. Hapana, lilikabidhiwa kwa taarifa maalum hususia kabisa. Iko swala la kupora limekaa sawa, baraza halijapora mali ya Muislamu na yani haina hiyo hulka, kwa mujibu wa shekhe ameweka vizuri kabisa.
Na katika na pengine katika hivi vinavyoendelea hivyo mimi siwezi kuvikataa, la kwamba msikiti sijui nini, kwa mfano migogoro siwezi kulikataa, kwa sababu kwanza BAKWATA iko kila sehemu.
Hii swala la migogoro nini
Kwa hiyo ikiwa kuna mgogoro ni vigumu sana kumkosa mtu wa BAKWATA pale.
Kwa hiyo sasa nyinyi ndio mnachochea ili mpate kazi, mnachochea migogoro kwa Waislamu.
Hapana, yaani nasema hivi, wanadamu wamekaa lazima wasigane, lazima wagogoreke tu, yaani maumbile ya kibinadamu.
Kwa hiyo unazungumzia maumbile ya kibinadamu, sio kwamba BAKWATA ndio inasababisha.
Exactly. Nakushukuru sana kwa kunisaidia. Maumbile ya kibinadamu lazima watu wagongane, wasilafiane. Kwa kuwa BAKWATA na walipo waumini na yenyewe ipo, ni ngumu kumuondoa BAKWATA kwenye mgogoro, kwa sababu akitokezea we nani, mimi mjumbe wa baraza wa kata.
Ndio.
Ah, kumbe wewe mjumbe wa BAKWATA, oh mimi shehe wa kata. Yaani mgogoro wote utafanya nini? Utamuhusu tu.
Utamuhusu.
Hiyo ndio kinachoonekana.
Kwa hiyo hapo ndo maana watu wanashabihisha kwamba mbona kila sehemu BAKWATA pia wapo, wao ndo watakuwa ni shida
Lakini yaani wao wapo katika kufanikisha, lakini wapo katika kinacho,
kufanya suluhu, lakini kinadharia binadamu watu wanaona kama wao ndo wameenda kusababisha ili wapate kazi za kufanya.
lakini pia nikwambie kuna wakati na wenyewe kama binadamu wanaharibu. Hilo hatuwezi kulikataa. Kwa hiyo ile ndio inayokuja ikasomeka baadaye.
Okay.
Yaani kuna mahali lazima wanaharibu.
Tunaita kuteleza
Wanateleza, na wengine wanakuwa na nia sio nzuri, hata kama yuko ndani ya BAKWATA.
za maksudi,
Yes. Kwa hiyo wanakuwa na nia mbaya na wanaitumia nafasi hiyo ya BAKWATA kuhakikisha aidha wanakukomoa au wanakupora kile ulichonacho.
wanaharibu jina
Hiyo siwezi kukataa, kwa sababu ni vitu ambavyo vina maumbile ya kibinadamu. Na si ajabu ukakuta wanagombania msikiti ambao yeye pia aliwahi kushiriki. Sasa nyinyi mnakuja kunyang'anya hapa, anatumia nguvu zake zile za kuona kwamba mimi BAKWATA sijui nini.
za kimamlaka.
Hivyo vitu vipo, lakini haviwezi kuondoa dhumuni sahihi la BAKWATA. Yaani mimi siwezi kukosea, haiwezi kufanya BAKWATA ndio ichafuke. Mniangalie mimi, msimwangalie BAKWATA. Yaani hapo ndio kuna tatizo. Labda kama unaiangalia BAKWATA basi wewe kuna kitu unakitayarisha ili kije kiwe mbadala wa BAKWATA. Lakini ukinicharua mimi, kuna mtu unamtayarisha ili akae kwenye nafasi yangu, which is right. Kwa sababu mimi siwezi kukaa mahali ambapo nimepaharibu.
Sahihi.
Nadhani kwa ufupi nitakuwa nimefikia hapo.
Mpenzi mtazamaji wa luninga yako na kipindi chako pendwa cha Ijue BAKWATA, mubashara kabisa nimeendelea kumbananisha shekhe hapa, lakini uzuri ananitoka kimantiki kabisa kwamba ana hoja na hoja zina mashiko. Kama una namna ya kuvunja hoja zake, basi zungumza katika sura kama hii. Ita mtu au niite mimi hapa Abdullahi Fundi El Haddadi, Abdi_El Haddadi Instagram, njoo DM yangu niambie bwana Sheikh Swedi hapo ametupiga, njoo hapa nikupe ushahidi. Mimi nitachukua ushahidi wako nitauweka hapa mubashara kabisa. Lakini kuna jambo naomba tuliweke sawa hapa Sheikh Swedi.
Naam, naam.
Tunaposema mufti tunaangalia katika baadhi ya nchi huko ghaibuni na baadhi ya bara za nchi za Kiarabu kuna mamufti. Nchi moja ina mamufti watatu, wanne, watano. Mufti anamaanisha nini katika BAKWATA?
Katika BAKWATA mufti anamaanisha kwamba ndiye kiongozi wa juu katika BAKWATA kisheria.
Sheria hiyo,
Ndio kiongozi mkuu ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa maana yeye ndio in charge, yeye ndio overlook, yeye ndio wanasema ndio overseen, kila kitu yeye ndio anatakiwa apelekewe. Kama ni furaha apelekewe, kama ni changamoto apelekewe yeye.
changamoto, yeye mtu wa mwisho kabisa.
Yeye ndio mtu wa mwisho, umesema kiBAKWATA. Lakini kuna watu maskini kwa bahati mbaya yani hawaendi ndipo. Nashukuru sana kuna baadhi ya mashehe kwenye mambo haya hawakurupuki kuyasema. Yani hawa mashehe wetu wa Tanzania sio tu mashehe wanaotokana na BAKWATA tu, lakini na mashehe wengine nimefurahi sana, sijaona mtu anaharibu.
Sahihi.
Lakini wanaoharibu ni hao wanaopewa mic hizi.
Wanaona kama mufti yani eti ni jambo tu la kawaida tu.
La kawaida.
Yani ni jambo la kawaida. Saudia inayoongozwa na kalmati tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alafu na mfalme ndo muongozaji, alafu wanaweka mtu anaitwa mufti.
Muhammad Rasul.
Unaona wewe uko sawa kweli?
Bado ana mamlaka yake.
Yaani wanaweka mpaka mufti wakati nchi ile na siasa zake zote ni za kidini. Wanaweka mufti wa nini sasa? Lakini mataifa kadhaa wanaweka mufti wa kazi gani? Na katika nchi zote hakuna mufti wawili. Mufti ni mmoja. Nitakueleza sasa katika, sitoingia kwenye vitabu ila mashehe wataeleza.
Lakini kuna baadhi ya nchi inasemekana mamufti wapo.
Hakuna nchi yote. Labda kama yupo mtu aniambie kwamba kuna mufti wa nchi fulani, kuna mufti wawili.
Kuna kipindi kwa mfano Kenya ilitokea kuwa na kundi moja lina mufti na kundi moja lina mufti anayeungwa mkono na mamlaka za kinchi. Yaani ametokea mamufti wawili huku na huku.
Wawili.
Mpaka sasa ikabidi mamlaka iite zile pande zote na kuweka sawa, kuona nani anakuwa top, nani anakuwa juu. Baada ya kuzungumzika zaidi ya miezi 3 hadi 6, mmoja huyu anakubali kuitwa mufti mstaafu. Anaendelea na harakati nyingine za kishehe, ndo anakubaliwa yule mmoja. Lakini walikuwepo hayo makundi na huyu mufti na huyu mufti.
Nilitaraji uniambie Kenya wana mamufti wawili. Hilo ndo nilitaraji. Sasa vitu kama hivyo ni process. Yaani hata mimi leo hii hapa ndo mtaka umufti ujue. Sasa kutaka umufti sio maana yake nishakuwa mufti. Ina maana tutakaa mezani mwisho itakubalika mimi sio au ndiye. Hizo hazikatazwi harakati. Lakini ninachotaka kukueleza, mufti katika nchi hayuko tu kienyeji, yuko kisheria. Yaani hata ukisoma kwenye vitabu vya dini au katika sheria za dini, kuna pahala hawa watu wawili wanarejewa kwamba jambo hili likienda hivi litarudi kwa mufti, jambo hili likiendewa litaenda kwa kadhi. Yaani vitu hivi huwezi kuviondoa. Wakati wanaunda BAKWATA, mwenye nikueleze kitu. Tanganyika ilikuwa haina mufti,
Tanganyika haikuwa na mufti.
haikuwa na mufti kabisa. Na ilikuwa ni changamoto kwa mataifa mengine, wanashangaa hao Waislamu hawana mufti. Yaani wanajua kisheria mufti lazima awepo. Kwa hiyo kutokana na madhehebu yaliyokuwa yamechanganyikana mle, ikawa inashindikana watamtoa mufti kwenye dhehebu gani.
Okay.
Siko hapa kutaja madhehebu.
Sahihi.
Ikifika wakati watu wakapoamua kuingia, tutatajana tu hapa. Unaona?
Kwamba fulani na fulani walitia nguvu katika hili.
Na tunayajua kuanzia 1968 historia yake tunayo mpaka leo, mpaka kwa majina ya watu walioshiriki. Na utaenda kuuliza watoto wake kama yeye amekufa, walishiriki kama nani?
Kwa hiyo naona hapa shekhe, kabla wakati tunaendelea, nadharia ya mufti kwa sasa tunaona yeye ndo kiongozi mkuu wa Waislamu wote. Na hiyo katika kwa mujibu wa baraza inatupeleka moja kwa moja kinadharia na kivitendo.
Lile lile nililolisema mwanzo.
Lakini kisheria inawezekana sio mufti wa watu wote. Yaani kuna wengine watakaosema
Bado jambo langu la kwanza litafanya kazi, lakini ngoja nikueleze BAKWATA.
sahihi.
Katika miaka hiyo ya 70 watu waliporudi mwaka 71, 72, wakawa kuna mvutano mkubwa sana kwamba lazima tuwe na mufti, lazima tuwe na kadhi.
Ndio.
Wakati huo kulikuwa na maliwali ambao walipoteza nyakati zao, waliokuwa pwani, ambao ni kama mahakimu, ni kama makadhi, unaona. Ikawa tatizo ni kubwa sana. Lakini hata ukiangalia vitabu vyote vya zamani, hata kitabu cha sasa hivi cha Rita, utaona kuna neno kadhi, kwa maana inatambua uwepo wa kadhi.
Ndio. Ndio.
Yaani kadhi sio kitu tu cha kubeza, ni kitu ambacho lazima awepo. Mufti sio kitu cha kubeza. Wakaenda mpaka mwaka 77, 1977.
77.
Wakakaa wakasema lazima tupate mufti. Yaani mataifa yanatushangaa. Unajua sisi aliyekuwa na shughuli, yani BAKWATA hili lilikuwa halina kiongozi, anaitwa shehe mkuu. Unajua watu wametoka mbali. Sema historia watu hawazifuatilii, unaona.
Hawaijui.
Hatulikuwa hatuna mtu anaitwa shehe mkuu.
Na acha naendelea kuchimba, tunapata vitu hapa.
Toka wameanza kuunda, walikuwa na mwenyekiti wa taifa. Makamu mwenyekiti wa taifa ndio alikuwa anafanya majukumu ya shekhe mkuu, lakini hawamtaji. Shekhe mkuu amekuja kutajwa mwaka 1977. Akawa anaanza mwenyekiti wa taifa, alafu anayefuatia ni shekhe mkuu.
Shekhe mkuu.
Na hapo ndipo alipoingia shekhe mkuu.
Mm.
Lakini bado ikawa ni tatizo. Mwaka 1984 wakasema hapana, sasa kwa kuwa hiki ni chombo cha Waislamu na kina madhehebu wote wamekubaliana, na sisi hatuwezi kuishi nchini humu bila mufti, bila kiongozi.
Mm. Mm. Kiongozi mkuu. Mm.
Ndipo wakaamua awepo mufti, lakini aitwe pia na shekhe mkuu wa Tanzania.
Mm.
Ndipo lilipozaliwa 1984.
84.
Kwa mahitaji ya waumini, mahitaji ya madhehebu mbalimbali, waishakaa na kukaa na wamejadiliana kwamba tufikie pahala tuwe na mufti. Tutamtoa wapi?
Mm.
Mufti lazima atoke kwenye chombo hiki. Ukumbuka wakati huo taasisi zilizokuwa zimesajiliwa, sitozitaja, lakini hazikuwa na hadhi ya kumpata mufti.
Mm.
Hadhi iliyokuwa imebakia ilikuwa imebaki ni ya nani? Ni ya huyo BAKWATA ambako ndo alitokea, ndo akaipachika mle kawa mufti. Kwa hiyo kwa namna mbili uliyosema, mufti kwa upande wa BAKWATA ndo kiongozi mkuu, lakini mufti katika nchi ndio mwakilishi wa Waislamu
Okay.
na anakuwa na jopo la baraza la ulama.
Mm.
Kwa nchi zingine ambazo zina madhehebu yaliyoingiliana, kila mjumbe wa baraza la ulama anawakilisha dhehebu fulani, kwa sababu kuna fatwa mbalimbali.
Mm. Dhehebu fulani. Mm.
Kwa hiyo likija jambo la kutoa fatwa ambao ni fatwa labda za Kiislamu, za kifiki, kabla mufti hajaamua chochote, unaona, anaingiza kwenye baraza la ulama.
Mm. Mm. Mm.
Akishaingiza kwenye jopo la baraza la ulama, yule anasema kwa huyu alivyokuja alifanya kwa itikadi hii. Kwa mufti anakuwa yeye ndo analitolea tamko, ndiyo ndo fatwa
Kwa niaba ya wengine wote.
kwa niaba ya wengine wote. Kwa hiyo anaweza akatolea fatwa jambo ambalo pia yeye kimsimamo wake hakubaliani nalo, lakini kwa sababu amesimama ndo mwamvuli wa watu wote na tunataka mufti atutatulie hili tatizo, atasema kwa mujibu wa huyu mjumbe aliye ehe.
Shekhe, umeiweka vizuri. Okay. Wa watu wote. Mm. Ili kuleta salama.
Na kitu hicho kwa sasa mufti wa Tanzania ambaye ni Dr.
Mm.
Abubakar Zuberi, baraza la ulama liko katika muundo huo.
Mashallah.
Kuna madhehebu mbalimbali, ukiyataja hapa tunaanza kubaguana, lakini yeye anajua huyu anawakilisha nini, huyu anawakilisha nini, huyu anawakilisha, ili wakikaa mezani.
Mashallah. Sawa. Mm, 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 mm.
Na ndio maana uliona juzi hapa kulipotokea maandamano, taasisi zote za aina zote walikaa pamoja na mufti, wakamuuliza tufanyeje?
Mm. Mm. Sahihi.
Kaambia tu harmonize the situation, tutulize watu, tuwaeleze watu, tufanye hivi.
Mm.
Lakini hiyo haikuzuia taasisi kufanya mambo yao huko. Nadhani uliwasikia wengine wakawaka huko wakafanyaje.
Leo sitaki niende sana mbali. Leo nataka nipige humu humu, tupite humu humu kwenye suala zima la BAKWATA, na nikushukuru, umenipiga sana leo kwa kweli.
Kwa hiyo hapa leo napigwa tu.
Nimejaribu kutafuta maswali magumu sana, lakini naona yamekuwa kama chai na mkate kwa Sheikh Swedi.
Naam.
Amenijibu kwa ufafanuzi mzuri, lakini kwa data, kitu ambacho mimi ndio ninakiunga mkono. Yaani usije ukanambia tu mambo bila kujua hiyo ilikuwa lini, ilikuwa wapi, ilikuwaje. Kwa namna ya udadavuaji ambao umenionyesha hapa na watizamaji watakuwa wameona wamepata faida kubwa. Mimi nimalizie na swali moja la mwisho.
Naam.
Kuna kitu tunakisikia sana, Majlis Tansiq. Hii ni nini?
Majlis Tansiki iko ndani ya katiba ya BAKWATA.
Iko ndani ya katiba.
Ehe.
Mm.
Unajua kama nilivyoeleza, kadiri siku zinavyoongezeka ndivyo na taasisi zinazoongezeka. Ndio maana wakati mwingine nawashangaa watu wanaosema BAKWATA inazuia watu taasisi kusajiliwa.
Mm. Mm.
Taasisi ziko nyingi za hizi na zote zimekuja baada ya BAKWATA.
Sahihi. Baada ya BAKWATA haina shida na watu.
Na BAKWATA tunavyoiona iko comfortable na inashirikiana nao.
Okay.
Kwa kuwa chombo hiki ndicho chombo ambacho bado malengo yake ni yale yale ya kwamba kisimamie Waislamu wote, kiwaunganishe, hata kama baadhi ya madhehebu kuna sababu za kuyaweka pembeni, zipo, siku tutakuja kuzieleza.
Mm. Mm. Sahihi.
Sio kwa maana ya kuwabagua. Ndio maana vitu vikienda kwenye sheria huko mtakuja kukutana na sheria za ajabu.
Mm.
Unaona?
Sahihi.
Yaani hii imetolewa ni ubaguzi au ni kuwatenga.
Kuna sababu za msingi. Yaani wewe huwezi kuwa ndani ya BAKWATA ukamsimamia mtu ambaye hamtambui, yani hatambui kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa mwisho.
Sahihi. Sallallahu alaihi wasallam.
Hauwezi, na bado anaitwa ni Muislamu. Huwezi, mtu kama BAKWATA, yani kiumbe kama BAKWATA hawezi kukubali.
Hiyo changamoto hiyo.
Kwa hiyo wanapokaa wanajadiliana, jamani, hapa bora twende hivi, hata kama sisi sio taifa zima, lakini bora ili tuliweke, hawa hatuwezi kwenda nao.
Sahihi.
Ila wao huwa wanadi BAKWATA, ndio walichojifunza. Sasa walipoona mzunguko mzima wa maisha wanaoishi, taasisi zimekuwa nyingi. Hizi taasisi tunakutana nazo vipi? Ndo wakatengeneza umoja wa pamoja ulioko ndani ya BAKWATA, kwamba kwa hiari yao taasisi zije na wawakilishi wake, tujadili jambo la pamoja.
Okay.
Mfano ni huu uliotoka juzi. Kuna mfano mwingine uliotoka wakati wa Mufti Simba, ulikuwa wakati wa sensa. Kuna baadhi ya taasisi walipinga kabisa swala la sensa.
Masuala ya sensa.
Mufti Isa Shabani Simba akaitisha kikao cha pamoja, akawasikiliza, wakatoa mawazo, wakajadiliana, mwisho wakadiriki kusema kwamba hapa serikali imekosea. Mufti Isa Shabani Simba alitamka wazi kwamba kama hili halitarekebishwa, Waislamu hatutashiriki sensa.
Sensa.
Mpaka serikali ilipokuja kuwatafuta tena, na yeye akatafuta akawaelewesha, wakaeleweshana, ndipo ilipokubalika kuingia kwenye
Kwa hiyo hii majlisi ina uwanda mpana.
ndio hiyo Majlis Tansiki sasa. Sasa hao utawapataje? Kwa sababu wamesajiliwa kama wewe. Ndio hichi ambacho ninasema kisheria. Yaani mtu kasajiliwa kama wewe, unampataje?
Mtu anaweza kujihisi amejimwamba fai, sitaki kuja kwenye jambo.
Sasa wewe unaweza kaingia hapa, kwa mfano tunaweza kaingia msikitini hapa. Kuna misikiti mingi nadhani nyinyi mna swali mtakuwa mnaona. Unaingia msikitini unagundua kabisa wewe watu wanakutegemea sana, lakini huna madaraka mle. Na ukijifanya kuzirazira watu wanagongana. Alafu baadaye wewe watu tunagombana huko hapa. Kwani mimi nani?
Sahihi.
Mwisho wa yote jipe, sema jamani, hebu kaeni, sikilize hiki na hiki na hiki. Mwisho watakuwa wanakurifaa wewe. Ikitaka jambo fulani bwana, mwambie fulani ili aje aturekebishe.
Naenda kwa fulani. Hata kama sio naibu imamu.
Sasa huyu BAKWATA alijikuta sasa ameshahodhi mawazo ya waumini, anafanya nao kazi, yuko nao mtaani, na bahati mbaya, hii mimi naiona bahati mbaya, ina network mpaka vijijini huko, mpaka kwenye kata.
Ngazi ya jamii kabisa.
Yaani kwa hiyo mtu akitokezea anasema sasa mimi niko na labda nenda BAKWATA. Yaani hawana maelekezo mengine watu, wanasema nenda kwenye kata, nenda kwenye wilaya. Wapi? BAKWATA. Hawaoni ofisi zingine. Sasa BAKWATA ilishaingia huko. Kwa hiyo lazima yale majukumu yafanye. Sasa wewe ni kufika mezani unaambia mimi sihitaji. Na ukisema sihitaji wanasema basi sawa, endelea, nenda mahakamani au nenda huko. Lakini mwisho kabisa ni kueleze kwamba kuna vitu vingine watu wamevisahau. Huku mbele kuna kitu kitakuja.
Kuna kitu kitakuja.
Kuna kitu kitakuja. Lakini nawashauri mtu yeyote anapotaka kufanya kitu hapa Tanzania aiangalie katiba yake kwanza.
Katiba yake
Inasema nini na inataka nini. Asiamke na jazba. Katiba yake inaruhusu kufanya hilo?
2026, weka kando jazba, angalia katiba yako kama wewe ni taasisi.
Inasemaje? Serikali saa hizi itatutembelea kama nini? Tusiye tukalaumu.
Sahihi.
Yaani unafanya kitu anakwambia mtu uone kwenye katiba yako kimo. Unajua mimi Muislamu na ni shekhe, anaambia humu kwenye katiba kimo. Mimi sijakataa wewe ni shekhe.
Kimo.
Hapa hatuangalii ushehe. Tunaangalia katiba inasemaje. Kwa sababu si mmetaka kufuata katiba.
Ndio.
Je, inakuruhusu kufungisha ndoa? Je, inakuruhusu kusimamia mirathi? Je, inakuruhusu kufanya talaka? Tutaona kwenye katiba. Na vingine na vingine siwezi kuvitaja. Tuangalie katiba. Huu ndio ujumbe wangu. Kwa sababu katiba zote tunaona majukumu yake.
Mashallah.
Kuna watu wamesajili katiba hapa kama online ya Aisha Mpatira. Wao ni habari tu. Sasa kesho tunakuta amekaa kikao anasuluhisha ndoa. Shauri yake sasa huyo ndo
Akija kuulizwa itakuwaje?
itakuwa vipi? Maana uangalie na majukumu na objectives zako zikoje. Lakini pia kisheria, misikiti yote unayoiona baadhi yake karibu asilimia kubwa imesajiliwa RITA kama mali. Lakini kwa mujibu wa sheria lazima iende ikasajiliwe Wizara ya Mambo Ya ndani. Kusajiliwa RITA hakukuruhusu wewe kuendesha majukumu ndani ya msikiti. Siko mbona nielewa?
Okay.
Yaani msikiti wote uliosajiliwa RITA hauna mamlaka ya kuendesha shughuli zake za kiuongozi ndani ya msikiti mpaka asajili wapi?
Shughuli zake za ndani mpaka mambo ya ndani.
Asajili mambo ya ndani. Je, misikiti yetu ni mingapi ambayo imesajiliwa mambo ya ndani? Kwa sababu kuna uongozi, kuna administrator general, alafu kuna ile society. Huyu RITA anasajili mali. Kwa hiyo operations zote za mali yeye ndo kazi yake. Lakini huyu wizara mambo ya ndani anasajili uongozi na uendeshaji. Wewe umesajiliwa kama mali alafu unakuwa kiongozi. Hiyo safari inakuja. Na hao hivi hapa tumewachokoza, watapita kila msikiti. Kwa hiyo tusije tukalalamika. Kwa sababu vitu vyote walikuwa wametunyamazia, kwa maana wanajua Waislamu hawana tatizo. Wanaenda. Sasa tunataka kwenda kisheria. Msikiti ambao hauna uongozi itabidi usimame kwanza, tupate uongozi, tusajili mambo ya ndani ndio uweze kupata kiongozi.
Sheikh Swedi, kwa kweli umenifilisi maswali kwa siku ya leo, na niwakumbushe Waislamu na Watanzania, mrudi kwenye katiba zenu muangalie vizuri, na kama kuna namna yoyote ya kubadilisha, basi mfanye kikao chenu cha management na muiboreshe hiyo katiba, msije mkalalamika. Sheikh Swedi hapa kwa kumnukuu anasema kuna michakato imeanzishwa maalum na serikali kuja kufanya tahakiki ya hizo taasisi zetu. Sasa wakati mnatoka mbele na jazba, mnagombania hiki, mnataka haki hii, kumbukeni haki inaendana na wajibu. Kuna wajibu tayari mmeshatimiza, mko vizuri. Kwa majibu yetu hapa tumeona kabisa BAKWATA haina tatizo na taasisi nyingine yoyote, bali yenyewe imefungua mlango wa wazi kabisa kwa taasisi zote kuja kushirikiana na kuleta maendeleo ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Mashehe wote ambao mnaamini katika uwepo wa Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote tushikamane kwa pamoja. Kipindi cha leo kimekuwa na madini mengi sana, lakini muda unanikataa. Naomba niombe fursa kwa siku nyingine, mpenzi mtazamaji, tuje kumchimba tena Sheikh Swedi atuambie nini kipo ndani ya Ijue BAKWATA. Nyuma ya kamera director Alhaji Khamis na Madamu Mpatila Aisha, lakini kameramani wetu Baraka Jumanne na Mr. Saadi, bila kumsahau dereva wetu Brother Haji. Siku nyingine tena, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.